Tazameni aya zinazungumzia nafasi ya mwanamke na namna mafunzo ya mwanamke. Allah anasemaje? Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula. Wanawake kaeni majumbani kwenu. Wanawake asili yake haifai kutoka isipokuwa kwa haja, na akitoka lazima awe amevaa vazi la kisheria, awe hajajitia manukato, asionekane mambo yake. Leo wanawake waliojazana pale, ukiwatazama takriban wote wametoka hali ya kuwa wamejipanga, wameacha majumba yao kwa jambo ambalo halina haja, jambo la bid'a na uzushi, bali maasi. Lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yubidina zinatahunna, wanawake hawatakiwi kudhihirisha mapambo. Yule aliyosimama mbele anaimba katika stage ana mapambo, yuko wazi, mabangili na mapete unayoona, sababu hakuvaa hijabu. Kwa akinyanyua mikono akiimba, wamekaa wengine ni mashekhe wanatazama. Hebu fikirieni, hebu fikiria watu wa bid'a walipofika hapa. Lakini wanawake na wanaume wanatazamana, na wanawake wakafikia wakati nao wanasimama katika hodi wanacheza, na wanaume wakaenda wakapanda juu ya jukwaa nao wanacheza. Hii ni madhu Rasul alayhi salatu wassalam. Ni mna akili kweli? Achia elimu, akili salama mnazo. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Uqba ibn Amir anasema iyyakum wadkhula ala nisa, ogopeni na kutahadharisheni msiingie kwa wanawake, sio kukaa nao chemba na kushikamana nao na kuwapandisha juu majukwaa, kuingia tu kwenye majumba, sehemu zenye wanawake. Iyyakum wadkhula ala nisa. Kila pakasema araaita ya Rasulullah alham, wasemaje shemegi au ndugu wa mume akawa anaingia pale katika nyumba, mule ndani mna shemegi yake. Mtume akasema alhamu almautu, huyo shemegi ndio kifo. Waarabu wakitaja kifo maana ni hatari, kikulacho kinguoni mwako, Waswahili wasema. Eza yule si ndugu yake, yule mumewe, kumbe ndo aharibu mambo mundani. Mtizameni hadithi hii ya kuingia tu kwenye nyumba, hata nyumba ya kaka yako mule ndani kuna mwanamke. Mtume anasema acheni kuingia, alafu wanawake wametoka na wanaume wameingia holini. Alafu hiyo ni madhu Rasul. Wallahi angelikuwa kuna watawala wa Kiislamu, hawa ni mashekhe watakuwa watu bakora, na hivi vikundi vyote viwe bakora. Na haya ni maneno wameeleza wanawachuoni, wapigwe fimbo hawa.